Pia tulipomhoji kuhusu ile nyumba yake ambayo tuliona one time via IG akipost kwamba ni ya kwake na kushangaza watu wengi sana kusema Nuh Mziwanda kapata wapi hizi pesa za kujenga mjengo kama huu? Well, Nuh Mziwanda anasema tour ya ngoma hit song ya Jike Shupa featuring Alikiba ndio tour ambayo ilimpa pesa nyingi sana na kumwezesha yeye kujenga ule mjengo. Pia amethibitisha kwamba ule mjengo hataishi yeye tu, familia yake itaishi, mamake mzazi ataishi kwenye ile nyumba na yeye ataamua kujenga ya kwake mwenyewe baadaye.
Nipeleke kwa muganga, na mimi nataka wanga, mana mapenzi yamenikoroga kinoma, anichanja chale mwili mzima, nisimkumbuke hata jina.
Kiwanja chako sio cha familia?
Hapana.
Umenunua mwenyewe?
Na nimejenga mwenyewe, sijanunua.
Kiwanja
Kiwanja kila kitu nimefanya mwenyewe.
iko maeneo gani?
Iko Kivule.
Umeshahamia nasikia.
Bado sijahamia, ila atahamia mamangu. Mi kule kwa sasa kwenda kukaa sitoweza sababu sijapata mtu wa ukaribu sana kusema nikae naye. Umenielewa hivyo, kwa hiyo bado naishi maisha yale ya kiubachela kidogo. Yeah, kwa hiyo bado nipo huku town nafanya mitikasi yangu.
Ile atahamia mama yako itakuwa ya mama au anahamia kwa muda, ukitaka kuishi utamtoa?
Yeah, of course. Mimi nimejenga nyumba ya familia.
Ya kwenu, familia ya Nuh Mziwanda, kwa hela zako binafsi.
Yeah. Yeah, of course. Sasa sijui zitakuwa hela za nani.
Yaani watu wanasema kwamba oh, amechangiwa na brothers kaka.
Ni maneno sasa ya watu, sababu kwenye maisha huwezi kuzuia watu kuongea. Huwezi ukafanya jambo bila kuwa na watu wa kuongea pembeni, itakuwa sio jambo sasa. Maana ili liwe jambo watu lazima waongee kama hivyo. Kwa hiyo it's cool, yeye mtazamo wake hivyo sawa.
Ila ile nyumba umejenga kwa ajili ya familia yako.
Yeah, of course, sababu sisi tuna familia bado tunazaa watoto kila siku, umeelewa? Kwa hivyo.
Kwa si nyumba ya Nuh Mziwanda kwenda kuishi.
Hujanielewa. Mimi nimejenga nyumba kwa ajili ya familia.
Ina maana na wewe ni mmoja wapo, lakini si kwamba
Mimi ni mtu ambaye nipo ndani ya familia, lakini nimefanya maamuzi hayo kwa ajili ya familia yangu. Yeah.
na una mpango wa kumhamishia pale mama yako.
Mama anahamia mwezi wa 9 wa 10, tuombe tu uzima. Kama kijana lazima una save pesa, umeelewa, unajua unafanya nini kwenye maisha yako.
Kipindi uko na Shilole ulikuwa unaweka hela zako.
Mimi mtoto wa kiume kama nilivyokuambia, umeelewa, alafu mimi ndo nakuza ukoo wetu. Kwa na access kubwa kupata watoto. Maana unajua watoto wangu wataishi vipi, kwa hiyo lazima nifikirie hivyo kama mtoto wa kiume ambaye anaishi, sababu kipindi kile nilifanya vitu vingi, Jike Shupa nilifanya vitu vingi sana kama ulifuatilia, nilifanya Jike Shupa tour, nilifanya a lot of shows, nilifanya vitu vingi, hata YouTube channel yangu na baadhi ya vitu nilipata, kwa hiyo hivyo.
Kwa tunaweza tukasema ngoma ya Jike Shupa imechangia kwa asilimia kubwa kujenga nyumba ya Nuh Mziwanda.
Yeah, of course, of course, na ushauri pia brother wangu Ale alikuwa ananishauri sana. Na mdogo wangu fanya hivi save, fanya hivi save, fanya hivi save, yeah.
Kuachana.
Kwa hiyo niko na mitikasi yangu ambayo mimi nafanya kama mtoto wa kiume.
Mapenzi si ubondia, najikaza huku nateketea, bora nijivue nisijisumbue. Mapenzi si ubondia, najikaza huku nateketea, bora nijivue nisijisumbue.